Nchini Haiti, MSS Godfrey Otunge amesifia mafanikio ya operesheni ya kurejesha amani nchini Haiti baada ya kikosi hicho kufurusha vikundi vya wahalifu vilivyokuwa vimeteka mitaa ya mji mkuu wa Port-au-Prince nchini Haiti. Mwanahabari wetu Juliet Kimwe na mengi zaidi.
Akizungumza mjini Port-au-Prince, kamanda wa kikosi cha kudumisha usalama nchini Haiti Geoffrey Otunge amebaini kuwa hali ya kawaida na utulivu imerejea nchini Haiti baada ya barabara na hospitali nyingi zilizokuwa zimedhibitiwa na vikundi vya wahalifu kufunguliwa.
There was need to have a mission which will be able to work with the Haitian government in terms of bilateral arrangements. And also the other issues which we were supposed to do here in this mission is to ensure that the stability of Haiti, the security support to the mission.
Aidha, Otunge amewapongeza maafisa wanaoshiriki katika operesheni hii akiwataja kuwa mashujaa licha ya changamoto za ufadhili na ukosefu wa vifaa muhimu, huku akiomba jumuiya ya kitaifa kutoa msaada zaidi ili kufanikisha jukumu la kudumisha usalama.
As Kenya works with international community, these officers, once they were brought in last year, what I've been told here after engaging with the United Nations and others, these are officers of excellence. These are officers who are professional. They have done an excellent job in ensuring that they can be able to work with the Haitian police and Haitian authorities. And for the one year, we have not got any report of indiscipline.
Kwa upande wake, balozi wa Kenya nchini Haiti, Noor Gabow, amesisitiza kuwa jukumu la Kenya ni kulinda maslahi yake na kuendeleza historia yake ya heshima katika shughuli za kudumisha amani.
As the mission endeavors to keep Haiti safe, observance of human rights by mission personnel remains to be its utmost priority. We have been confident that MSS is a mission possible.
Kwa sasa, mafanikio haya yameibua matumaini mapya kwa raia wa Haiti, huku kikosi cha kudumisha usalama kikiahidi kuendeleza juhudi za kurejesha amani na utulivu licha ya changamoto zinazojitokeza. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.